Usilie bana Malik, usilie. Aya, niambie kipi kinachokufanya unalia, niambie. Nini kinachokufanya unalia?
Walizi hujui. Hili swala ulijui.
Nini sasa baba, nini kinachokufanya ulie rafiki yangu kipenzi? Sio hivyo, niambie nini? Usilie bwana, utanifanya na mimi nianze kulia.
Lizi.
Usilie bwana. Nini Jamila amekufanyaje? Eh? Eh? Malik, Jamila kakufanya nini? Mbona unanishtua? Usio unalia hivyo. Usilie.
Jamila mimi dada yangu Lizi.
Malik. Kivipi? Eh? Malik, imekuwaje? Eh?
Mimi sielewi Lizi. Mimi sielewi kabisa.
Wewe.
Naambiwa tu mimi Jamila dada yangu Lizi Jamila.
Pole rafiki yangu jamani. Pole. Pole, pole, pole. Usilie sasa, pole. Pole rafiki yangu, usilie Malik. Usiwe hivyo, usilie.
Hata sijui ni.
Usilie basi, utanifanya na mimi nilie bana Malik. Unajua ninavyokupenda, nyanyuka bwana. Malik, utanifanya na mimi nilie sasa, nyanyuka.
Mama, sasa
Oh. Mm.
na jambo moja nimekuja kuambia
Mhm.
kuhusu huyu mwanao
Ndio.
huyu aliosaliti familia huyu.
Ndivyo. Kafanyaje tena?
Anasumbua sana mama, anasumbua.
Tena? Mhm.
Si alikuja kwangu?
Kwako tena?
Eh.
Kuja kuchukua nini naye kama mwanga?
Bado kunisikiza sana. Nipate maumivu ambayo niliyasahau muda mrefu.
Mume wangu kipenzi, naomba umsamehe dada yako. Kumbuka yule ni ndugu yako na udugu ni kovu, kamwe halitoweza kufutika. Mume wangu, msamehe tu dada yako, mume wangu. Bamaki, Bamaki, Nakuomba mume wangu.
Sasa cha ajabu sasa, yeye kanipandishia sauti kama yeye ndo anaokaa nyumba ile.
Ndio. Sawa sawa, wakati hapo ni kwako.
Ehe.
Mhm.
Nikasema huyu nikisema na mimi nipande kama anavyopandisha yeye sauti huyu, huyu nitapata kesi ya kuua huyu.
Mm. Sawa sawa.
Ili nisipate kesi ya kuua.
Na ulifanya vizuri mwanangu.
Wewe acha tu mama.
Maana mimi nakujua wewe una akili.
Nakwambia mama,
Lazima ucheze na akili ya mtu.
mizimu yako ilinisimamia.
Aha, sawa sawa.
Ehe, nikasema nashukuru. Hata nilipomaliza hilo jambo nilikaa niliumia, lakini nikasema nashukuru.
Tawile. Mm.
Mama amenijenga.
Sawa sawa.
Nikamwambia wewe sikiliza. Si wewe uliosababisha familia sasa hivi haina amani?
Ndio.
Na si wewe kaka yangu amefariki mbele ya macho yangu na mama yangu akiwa anashuhudia mwanae anafariki kupitia wewe kukata mkono wako pale kukana familia.
Ndio.
Akanywea.
Ndio.
Akapoa akawa mpole.
Sawa sawa.
Nikasema huyu nikimchekea huyu ataniona mimi sina akili.
Sawa sawa.
Nikamwambia kuanzia sasa hivi ndani kwangu sitaki kukuona, toka.
Potea.
Aliloa kama paka mwenye mawazo, aliyosahau watoto na hajui atakula nini kesho.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Alitoka kimya kimya, mpole kama pilitoni.
Ndio. Sawa sawa.
Baada ya pale inabidi nimuulize mke wangu, wewe kwa nini umemkaribisha huyu?
Ndio. Mhm.
Hujui mazingira tunayopitia au mazito tunayopitia nyumba hii?
Mhm.
Na kipi usichokijua wakati wewe kaka yangu mimi alifariki mbele ya macho yangu kupitia huyu huyu?
Kakujibuje?
Anakujibu.
Hana uwezo huo.
Basi nilimwangalia mke wangu, niliumia, nikawaza, kasema family life.
Yule hana makosa.
Mama naye pia ana makosa kwa sababu yeye anajua
Hata kama anajua pale yule ni wifi yake.
kaka yangu si alikuwa mumewe, alivyofariki sikafariki kupitia yule.
Ndio.
Kwa nini naye singekuwa na machungu ya kujua kwamba huyu sasa sio wa kumchekea kweli?
Ndio. Ni adui yake, lakini anamuogopa akiwa kama wifi.
Hapo ndo aliponikosea mimi sasa mke wangu, lakini nilivumilia, nikasema family life.
Mhm, twende. Ndio. Ndio.
Basi nilimuelekeza nikamwambia, wewe ndio kisababisha, na nyumbani kwangu sikutaki, na ukipitisha mguu wako hapo kwenye kizingiti siku nyingine, wewe ujue kichwa chako halali yangu.
Ndio. Ndio. Basi ulifanya vizuri mwanangu. Hiyo ndio inatakiwa hivyo hivyo.
Wewe mama acha tu.
Ndio.
Nilimind
Ndio. Basi
mama, ile siku ungekuwepo ungesema kweli mwanangu ana hasira.
Mama, yaani Mungu amenijibu maombi yangu na furaha.
Wewe tena mwana.
Hey, yaani na furaha, Mungu amenijibu maombi yangu.
Mhm.
Yaani namshukuru Mungu sana kwa sababu Maliki kaniambia juzi hapa hivi tulikutana, akaniambia kwamba ameambiwa na wazazi wake Jamila ni dada yake.
Mm. Mhm.
Basi usijali mwanangu, kula muo wako nenepa, twende ili tufanye mambo mengine.
Inshallah mama, ndo nimeifuata hii, lakini nilikuwa sijaifuata hii mandhari, nikakuta hapo mengolea ngolea tena imependeza.
Sawa. Mm.
Na macho nayo
Mm. Kwa raha zake.
yanaona mbali.
Sawa sawa.
Haina lazima nile mua ndio niondoke kwa mama.
Sawa sawa. Basi mwanangu, haina shida. Kama umemaliza hivyo, basi shida zote tutazimaliza tu.
Inshallah mama. Inshallah mama.
Haya yataisha.
Lakini nilichukia sana mama, sio siri. Yaani nilichukia kiukweli.
Haya yatakuwa na mwisho mwanangu, haya na mwisho wake.
Mama, mwisho upo.
Mpaka tuvunje ile laana.
Lakini alinichukiza kwa sababu ile siku nilibaki nyumbani nikiwa na furaha zangu, yaani kanitoa kabisa furaha yenyewe niliyokuwa nayo na familia yangu. Yeye ndo alipoteza.
Sawa sawa. Sawa mwanangu.
Lakini nimeshukuru kwa sababu nimekutana na wewe mama, nimekuelekeza haya.
Mm.
Najua mamangu haushindwi na kitu.
Tutafanya maarifa ili laana ile ishe.
Na yule ana laana kweli, na kama zile laana ulizompa siku ile zile zinamtafuna mpaka anakoma.
Wale Yaani ili tuishi kwa amani, ile laana mpaka tuimalize. Tukishaimaliza basi amani kote kote kwa itatokea. Iko siku tutaifanyia kazi hiyo laana.
Basi inshallah, inshallah mamangu, mimi nakuombea dua
Haitaishi milele hiyo.
ndio. Na inabidi ishe kweli hii laana.
Mm.
Laana bila hivyo nitakuja kuwekwa jela mwanao, uje kunitoa.
Undugu utavunjika.
Na utavunjika kweli. Sio siri.
Ai,
Kwa Jamila ndugu yake Maliki.
Jamila ni dada yake. Fanya kama unaona nilivyo na raha, nilivyo na furaha.
Hey.
Hey.
Hey, mambo sasa yamekuwa mwemwele mwemwele.
Wacha
Eh? Maliki amerudi kwenye mikono yako.
amerudi hapa.
Lakini mwanangu, mimi si nilikwambia ulipokuwa unajifanya mama Maliki mama, nikakwambia wewe tulia, Maliki hataki hata kuoa, Maliki asitaki hata kuoa.
Mm. Wewe.
Nilikwambia, nikakwambia labda sijazaliwa Tanga na labda sijatokea Tanga.
Mhm.
Alhamdulillah.
Amen.
Yani mwanangu, yani nina furaha, unajua nina furaha.
Wacha. Eh.
Yani kilio cha juzi mimi mwenyewe mpaka kikawa kinanichoma, mpaka kikawa kinaniuma. Mwanangu kwa nini ateseke?
Mm.
Lakini nikamwambia Mungu, wewe unayejibu, hebu jibu maombi yetu tunayoomba.
Mm. Mm.
Sisi sio wa kudharaulika, kwa sababu kama lile jambo lilikuwa limeshatapakaa kote kwamba Maliki anataka amuoe mwanangu, alafu baadaye tena lije lionekane kwamba ndoa imekufa, wewe unafikiria ingekuwaje?
Amen. Kweli. Mm. Ndio. Ah, ingekuwa aibu.
Yani aibu sana mwanangu, yani
Yaani nina raha. Yaani moyo wangu hapa huko.
yani mwanangu wewe acha, yani unikuti.
Yaani moyo wangu una raha, nina amani, nina furaha.
Ehe. Afadhali nimekuona rafiki yangu Aluna. Mambo Aluna?
Poa, mzima.
Mzima.
Niambie rafiki yangu.
Safi, uko poa?
Ipo poa.
Afadhali nilivyokuona.
Nini tena?
We acha. Si yule demu wako?
Demu wangu?
Eh.
Demu gani?
Yule Lizi.
Lizi?
Eh.
Imekuwaje tena?
We acha shoga yangu.
Kwa hiyo sasa hivi ni kitendo tu cha mamake kualika watu na jambo letu liende,
Mhm. Mm. Mm. Jambo tunalo.
na tunatamba nalo. Fanya kama unaona mwanangu. Hey!
Waze kwa sare mamako na najua unavyopenda shughuli.
Wewe umeona mama wa vijola ndio mimi.
Ai, nakujua vizuri. Wewe piga kelele.
Fanya kama oyo.
Andaa sare.
Mimi shoga yako tena.
Ah, ni sawa bwana rafiki yangu. We acha. Hey, nimekutana na mlia Maliki michozi nakwambia. Hey, Maliki anamkataa nakwambia. Aibu mbele za watu, Lizi analia.
Subiri. Kumbe alikuwa na mahusiano na Maliki.
Kumbe ulikuwa hujui?
Yaani mimi ndo natamani zaidi yako mama.
Hey.
Ehe, si unajua ninavyompenda. Ai.
Nakujua mwanangu. Mama, mimi Maliki kaniambia. Nilisema nimetoka Tanga, kama sio mtoto wa Tanga mimi Maliki hatamuoa mwanangu, lakini kama nimetoka Tanga Maliki lazima muoe mwanangu.
Wewe. Ehe.
Wewe usimtanie wewe.
Wewe si ndo mamangu mimi.
Usimtanie kabisa.
Ah, ah.
Na Mungu ametikisha
Ah, amina. Ah, nataka kumshukuru Mungu sana.
kwa kweli mwanangu.
Ah, yaani nina raha.
Hebu nyanyuka, naenda kabandike maharage kwanza mwanangu.
Nakwambia.
Ehe. Ehe, ilikuwaje? Ulipowakuta?
We acha, Maliki anamkataza lali. Lizi analia michozi, Maliki, Maliki. Michozi nakwambia, michozi kibao yani. Ah. Basi mimi nimecheka leo yani nikapita pale nikacheka. We. Hey. We acha.
Sasa
Unafurahi tena. Sasa nikukataa. Yaani ile unalia michozi nakwambia, midogo yani analia nakwambia. Yuko hapa Maliki, msamehe Maliki.
Kwa jinsi ulivyonifurahisha, chukua chungwa moja. Chukua chungwa moja rafiki yangu.
Lakini mimi mvivu kumenya sasa unanimenyea.
Wewe.
Eh. Eh?
Ina maana kumbe Lizi alikuwa anamtaka Maliki.
Mm. Mm. We. Mbona ulikuwa hujui?
Ina maana
We acha tu.
kwa hiyo na nilivyosikia ndoa sija Lizi anataka kuolewa.
Sasa alikuwa anaolewa na Maliki jamani. Mhm. Yaani mimi acha tu. Nimenyee bwana.
Ani wewe.
Mbinguni una tunzo yako kiukweli.
Sasa mbona leo unanirudisha kule?
Ushavurugwa, ushanichanganya sasa.
Basi nipe kisu nikate kwenye hili.
Leo
Kwa rafiki yangu ndio hivyo. Asante kwa chungwa. Mimi naondoka.
Maua. Wewe baadaye una zawadi yako wewe.
Ah, sawa.
Bila pusi dan bijana bokele badite kondu du bondu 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 du bondu bondu oh bondu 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 badite bondu du bondu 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 de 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 badite kondu du bondu bondu kondu du bondu bondu du bondu bondu kondu du bondu bondu kondu du bondu badi du bondu bondu badi du bondu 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 du bondu bondu badi du badi de badi de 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 badi de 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 badi de badi du bondu bondu kondu du bondu bondu badi de badi de.